Tunaingia kitu cha pili katika hatua ya pili, imani kama kiini cha mafanikio ya mwamini. Ukishaona haiishii kuona tu, sawa sawa, lazima uchukue hatua inayofuata. Sasa Mathayo sura 21 ule mstari wa 22, nimekuwekea hapo mbele, hilo andiko liko hapo. Mathayo 21 ule mstari, Mathayo 21 ule mstari wa 22, nataka niusome. Mathayo 21 ule mstari wa 22. Ni mstari mfupi tu. Unasema, na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtafanya nini? Mtapokea. Amina. Nimeuandika ubaoni pia huo mstari. Na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtayapokea. Na sehemu ile ya kwanza nataka tuone, nimesema kwamba maono ni hatua ya awali ya muamini kuelekea kwenye kilele cha mafanikio. Halo?
Amen.
Kwa kitu cha kwanza unatakiwa kukielewa ni kwamba maono ni ile hatua ya awali, ni hatua ya msingi, ni hatua ile ya awali ya mtu sasa kuanza safari ya kuelekea kwenye mafanikio. Haujafika kwenye mafanikio. Na hapa tumesema kwamba watu wengi sasa huishia katika ndoto ya mafanikio. Watu huwa wanaona, unaona nimejenga nyumba nzuri, si ndio? Unaona kwamba nimeoa mke mzuri, unaona kwamba sasa nina familia kubwa na watoto, unaona vitu vingi tu, unaviona tu. Lakini hivyo vitu vyote, kuna watu ambao hivyo vitu vyote huishia kwenye mafanikio bila kuwa, kuishia kwenye ndoto bila kuwa dhahiri. Tuko sawa sawa? Kwa vitu vyote mpaka watu wanakufa hivyo vitu hawavioni. Mpaka watu wanaondoka hivyo vitu, wanaishia kuota ndoto, wanaishia kuona, wanaishia tu hapo. Lakini kwenda kwenye ile hatua ya pili wengi huwa hawafiki. Na nikasema kwamba utimilifu wa maono unategemea mambo yafuatayo. Ili sasa yale maono ambayo somo tulilojifunza kipindi kilichopita liweze kutimia kwako, kunategemea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kunategemea imani sahihi. Jambo la kwanza kunategemea nini? Imani sahihi. Sema baada yangu, nyuma yangu, sema imani sahihi.
Imani sahihi.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Ina maana kwamba hata kama ukiona nini, hata kama ukiona maono namna gani, bila imani sahihi hayawezi kutimia. Sawa sawa, eh? Jambo la pili, inategemea watu sahihi wanaofanya nini? Wanaokuzunguka. Lakini mwisho inategemea mbegu sahihi unazozipanda kwa ajili ya mafanikio yako. Sasa leo nataka tuanze na imani sahihi. Na maana sasa hapo tunaendelea hatua kwa hatua. Vyote vitakavyokuwa vinakuja sasa vitakuwa vinajikita kwenye kutimiliza maono. Sawa sawa. Kumbuka maono ndio hatua ya kwanza ya msingi. Na maana hivi vitu vingine vyote hivi vitatu vinajenga pale kwenye maono. Sasa leo naanza sasa pale kwenye kuangalia imani. Sasa imani, nimesema maana imani ni uwezo wa kuwa na uhakika katika yale tunayoyatazamia. Tunaposema imani, maana ni uwezo wa kuwa na uhakika katika yale tunayoyatazamia, uhakika wa mambo ambayo yasiyoonekana kwa macho. Tunayatazamia nini? Yale ambayo tumeyaona katika ulimwengu wa roho, yale ambayo ndiyo ndoto zetu, tuko sawa sawa, yale tunayoyatarajia, yale ambayo tunahitaji tuyafikie, maono yetu, yale ambayo tunataka sasa tufike kule. Halo? Hiyo ndio imani. Imani haihusiki na kitu ambacho unakishika sasa hivi. Yaani siwezi kusema unajua mimi ninaamini na nina imani nitakuwa mchungaji wa ICC. Huo ni uongo. Halo?
Tayari ni mchungaji. Tuko sawa sawa? Lakini pale ambapo sijawa mchungaji, pale ambapo ni muamini tu wa kawaida, au sema namwamini Mungu, Mungu atanifikisha kwenye viwango vya utumishi na kuja kuwa mchungaji. Hiyo sasa inaanza imani hapo. Sawa sawa. Na ili imani hiyo, na sasa haya ni maono sasa yanaanza hapo. Na haya maono yanahitaji imani. Na hiyo imani ndio inayonipeleka kwenye utimilifu wa kuwa mchungaji sasa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunasema imani sasa ni ile hali ya uwezo wa kuwa na uhakika. Maana yake nasema natumia hapa uwezo, maana yake ni kujaliwa kuwa na uhakika kwamba hiki kitu sijakikamata, lakini na hakika nitakikamata. Sina fedha leo, lakini na hakika kesho nitakuwa na fedha. Halo? Sina chochote nyumbani saizi, lakini na hakika kwamba sitalala na njaa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo panapoitiwa sasa imani. Ni kitu ambacho hakijawa dhahiri, ili kiwe dhahiri, hakijawa dhahiri, imani ndicho ambacho imani inapoingia hapo. Sasa nataka tuangalie kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia vitu vitatu. Cha kwanza tumesema ufafanuzi hapo, cha pili tutakwenda kuangalia umuhimu wa imani, na tatu tutakwenda kuangalia makundi ya watu katika kanisa yanayohusiana na imani. Tuangalie umuhimu wa imani katika kutimiza maono. Kuna umuhimu gani? Hivi imani ina uhusiano gani na maono yetu? Kuna umuhimu gani wa imani ili maono yetu yawe dhahiri, ili tufike tunakotaka kufika, ili tupate tunavyotaka kuvipata, vile tunavyoviona? Imani inahusika vipi? Hapa imani inahusika katika maeneo matatu. Jambo la kwanza tunasema imani ni ufunguo wa kutimiza maono. Halo? Kwa tunaona jambo la kwanza, imani yenyewe ni ufunguo ambao wa kutimiza yale maono. Maana yake ni kwamba bila imani yale maono ambayo unayaona yatabaki yamefungwa. Itakuwa ni kama furushi ambalo limefungwa. Ili tuweze kufungua, imani ni ufunguo. Tunasema ufunguo wa kupokea yale tuliyoyaona katika maono. Sawa sawa. Yale ambayo tuliyoyaona katika maono tunayafungua kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeona katika maono na kuwa mchungaji, ninafungua uchungaji kwa imani katika jina la Yesu. Nimeona katika maono na kuwa mwanasiasa mkubwa, ninaufungua ule wanasiasa katika jina la Yesu. Nimeona katika maono na kuwa mbunge wa jimbo la Iringa, ninaufungua ubunge wa jimbo la Iringa katika jina la Yesu. Nimeona katika maono mimi ndakuwa ni nabii mkubwa katika nchi ya Tanzania, ninaufungua ule unabii katika jina la Yesu. Kwa imani ninafungua ule unabii. Tuko sawa sawa? Kwa imani ninafungua vile vitu vyote vilivyofungwa, viwe vya kiuchumi, viwe vya kimaendeleo, viwe vya kimwili, viwe vya kiroho, vinafunguliwa kwa imani. Haleluya, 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 haleluya. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi, na tumekuwa tunahamasisha watu waingie wakagombee. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima uanze kuona kutoka sasa. Uanze kuona kutoka sasa. Anza kuona kuwa diwani, anza kuona kuwa mbunge, anza kuona sasa katika nafasi ya kisiasa. Na ukishaiona sasa, ifungue kwa jina la Yesu. Ifungue kwa imani, na ukifungua kwa imani nayo inakuwa ya kwako. Haleluya. Biblia inasema hivi, Waebrania 11 na mstari wa 3. Unasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, vilianza katika hali ya kutoonekana. Tuko sawa sawa? Maana yake vimefunguliwa, pakeji hiyo imefunguliwa kutoka kusikoonekana kukaja kunakoonekana. Tuko sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila kitu kimeanzia pale. Unasema, lakini pia kwa nini tunasema ni ufunguo kutimiza maono? Ni kwa sababu Inatupatia uhakika wa utimilifu wa mambo tuliyoyaona katika maono. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika, si ndio? Hata kama ni kuwa na uhakika kwa mujibu wa Ibrania 11, kama ni kuwa na uhakika, maana yake ni kwamba unakuwa ni ufunguo, kwa sababu unatupa uhakika wa kumiliki, unatupa uhakika wa kuchukua, unatupa uhakika wa kuwa vyetu. Tuko sawa sawa? Unakupa uhakika wa kufika unakotaka kufika. Wewe ni mwanafunzi unasoma sasa hivi na unaona kabisa kwamba mimi naona kwamba nitakuja kuwa pilot, driver wa ndege. Sasa imani inakupa uhakika sasa, kwa maana ya funguo sasa, ili uende kuwa pilot. Halo? Chochote kile unachokiona, nimesema kiwe cha kimwili, kiwe cha kiroho, kiwe cha kimaendeleo, kiwe cha kifamilia, yoyote yale yanahitaji imani yaweze kufunguliwa. Tuko sawa sawa, eh? Lakini pia kwa nini tunasema huu ni ufunguo? Ni kwa sababu inatuwezesha kupokea vitu au mambo kutoka kwa Mungu. Halo? Inatuwezesha kupokea vitu au mambo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa unaposoma kitabu cha Mathayo 9:28 mpaka 30, unaona wale watu walikuwa ni vipofu wakamfuata Yesu, wakamwambia, "Hey, Yesu mwana wa Daudi, naomba uturehemu." Yesu akaondoka kama vile hawafahamu. "Hey, Yesu mwana wa Daudi, naomba uturehemu." Unajua Yesu anawauliza swali, je, naamini kwamba naweza kufanya haya? Ni swali ambalo jepesi, lakini very technical. Majibu yake yanakutegemea wewe. Majibu yake yanategemea wewe una kitu gani ndani yako. Unajua wale wakajibu tu haraka kama ambavyo wewe ungeweza kujibu. Je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa gari? Nikuulize swali. Amen. Sawa au sio sawa? Je, unaamini wewe si dada ambaye hujaolewa katika umri wako, je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa mume? Wewe kijana ambaye hujaoa, je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa mke katika umri wako? Wewe ndugu yangu leo mahali hapa, je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukuinua? Sasa na wale wakajibu ndio, tunaamini. Unajua Yesu kwa kuonesha kwamba ile swali lenyewe liko kimtego mtego. Unajua Yesu anawaambia okay, sasa mnafanya nini? Pokea. Sio tupokea hivi hivi. Pokea kwa kadri ya imani yako. Tuko sasa. Maana yake kama ndio basi pokea. Halo? Kama kweli unaamini pokea sasa. Maana yake kama hauamini, maana yake hamna, hutapokea tena. Halo? Sasa msilaumiane na Yesu kwamba hujanibariki. Hiyo ni swala la kwako wewe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni ufunguo, kwa sababu unafungua baraka, unafungua uponyaji, unafungua ushindi, unafungua mambo yote. Ndio ufunguo wenyewe uko pale. Kwa hiyo ni ufunguo wa kutimiza maono. Umuhimu wa pili, kwa nini imani ni ya muhimu katika kutimiza maono yako? Kwamba imani ni chombo cha kuhifadhi maono. Ni chombo kinachohifadhi maono yako. Yaani yale uliyoona kwamba utakuja kufanikiwa lazima yahifadhiwe. Yasipohifadhiwa yatapotea. Halo? Ndio maana katika nchi hii tuna majumba ya ukumbusho. Wamechukua vile vitu vya kale wakaviweka pale. Wakachukua hiki wakakiweka pale. Kwa nini wameweka kama jumba la makumbusho? Ni kwa sababu wasipoviweka vinapotea. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba imani inahitaji kuhifadhiwa ili ifike hatua ilete matokeo. Maana yake yale maono yanahitaji sasa kuhifadhiwa kwa njia ya imani. Hapo kwenye imani, hapo ndipo ambapo unaweza ukahifadhi ndoto zako za kufika wapi. Hapo.
Kwenye imani ndiko unakohifadhi maono yako unakotaka ufike. Kile unachotaka kukifikia kinahifadhiwa kwenye imani ili kisipotee, ili kisisambaratike. Kwa nini? Nimesema hapa kwamba maono mengi hayatimii mapema. Halo? Maono mengi hayatimii. Huwezi kusema naona leo kesho yakatimia. Ni mara chache sana kwamba leo nimeona maono, Mungu ameniinua, amenibariki, mimi nimekuwa tajiri mkubwa hapa Iringa, alafu naamka kesho tajiri. Hawapi? Ndaamkia ugali na chumvi huo huo, ndaamkia ugali na mlenda huo huo. Lakini maono yana muda wa kutimia. Hata kama nakula ugali na chumvi leo, lakini kesho Bwana ataniinua. Hata kama nitadharaulika leo, lakini kesho Bwana ataniinua. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele, hata kama atakuwa namna gani. Kwa hiyo maono maana yake ni kwamba yana kipindi cha mpito, yana kipindi ambacho unapita, na ambapo ukishapita ndipo utimilifu wa maono unapotokea. Sasa hapa katika kipindi cha mpito ndicho kipindi cha hatari. Kipindi cha maono hakuna shida, lakini hapo katikati ya kuona maono na hapa kufikia hatua maono yawe dhahiri, hapo ndio kwenye shida. Unamwona, nimekupa mfano wa Yusufu. Yusufu sura ya 37 Mwanzo. Yusufu anaota ndoto, anayaona maono ya kwamba atakuwa ni mtu mkubwa na ndugu zake watamuinamia na wazazi wake watamuinamia, atakuwa mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa. Anayaona hayo, na baada ya kuyaona hayo ndugu zake walimdharau. Haleluya! Nataka nikwambie, kama utaona maono yaliyo dhahiri, hata kama watu watakudharau leo, ukisimama kwa imani, maono yako yatakuja kuwa dhahiri na watashangaa. Kwa hiyo ndugu zake walimpuuza. Na kilichotokea ni kitu gani? Katika kipindi cha mpito cha Yusufu kutokea kwa maono yake, kuna vitu vilivyotokea hapa katikati. La kwanza ni kutaka kuuawa, tofauti kabisa na maono. La pili ni kuuzwa kama mtumwa, tofauti kabisa na maono yake. La tatu ni kujikuta anatupwa gerezani kwa watu ambao ni wezi, kwa majambazi, anatupwa huko, tofauti kabisa na maono. Kipindi cha mpito. Mwambie jirani yako upo katika kipindi cha mpito. Na hapa ndipo ambapo tulio wengi tupo kipindi hicho. Uliona kwamba Mungu atakuinua, upo katika dhiki, hicho ni kipindi cha mpito. Uliona kwamba Mungu atakubariki, bado upo katika dhiki, hicho ni kipindi cha mpito. Uliona kwamba Bwana atakuponya na magonjwa yote, lakini bado udhaifu unakusumbua, hicho ni kipindi cha mpito. Uliona mambo makubwa katika maisha yako, lakini sasa hata watu wanakudharau, hicho ni kipindi cha mpito. Lakini hicho kipindi cha mpito ambacho wengi tupo mahali hapa tunasema ni nyakati za hatari. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunaona Yusufu kutoka Mwanzo 37 maono yanatimia Mwanzo 47. Sura 10 nzima zimepita hapa katikati, ndio maono yanatimia. Unaweza ukaona maono leo yakatimia baada ya mwezi mmoja. Unaweza ukaona maono leo yakatimia baada ya miezi. Unaweza ukaona maono leo yakatimia baada ya miaka. Na inategemea kiwango cha imani yako. Na hapo ndipo ambapo unahitaji kuhifadhi yale maono. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba wakati wa kipindi cha mpito, pasipo imani, watu wengi hupoteza mwelekeo wa maono walioyaona. Hapo kwa wakati mgumu ndipo watu hupoteza mwelekeo. Hata kama uliona umeinuliwa, watu wanaona kwamba sasa basi kama Mungu, unajua wanamwacha na Mungu kabisa. Kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito. Mwambie jirani yako upo kipindi gani? Ndugu yangu, kipindi cha mpito hicho. Kipindi cha mpito unaweza ukafikiri Mungu hakuoni. Yuko mtu mmoja alikuwa kwenye kipindi cha mpito akaona kama vile Mungu hamuoni. Nakumbuka Yohana anatuma wanafunzi wake, mkamuulize Yesu, hivi Huyu ndio yule au tumsubiri mwingine ajaye? Alafu Yesu anamjibu, kawaambie viwete wanatembea, vipofu. Najua ni majibu mengine ni magumu, kipindi cha mpito. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kipindi hicho, maana yake ni rahisi kupoteza mwelekeo. Unakuta mtu ulikuwa umeona kwamba Mungu ataniwezesha ulipoanza na ukaona maono, Mungu ataniwezesha, nitafika hatua fulani, labda wanafunzi. Sasa mimi Mungu naona nitakuja kuwa rubani, naona nitakuja kuwa fulani, naona nitakuja kuwa. Akishapita kwenye masomo magumu anabadilisha mwelekeo. Akifika form 4 masomo magumu, sichukui sayansi tena. Sasa sayansi ndio inakupeleka kwenye urubani. Je, nichukue art. Maana yake umepoteza nini? Mwelekeo. Tuko sawa sawa? Kwa hapo kwenye kipindi cha mpito kwamba wengi hupoteza mwelekeo. Sasa hapo ndipo sasa imani inapoingilia mahusiano yake na maono yake. Maana yake ni kwamba imani inayoweza kuhifadhi maono yako ndiyo inaweza kabakiza maono yako yabaki kama yalivyo. Katika imani, kumbuka kwamba hata kije kitu cha kuyumbisha huwezi kuyumba ukishasimama kwenye imani. Hata kama lije jambo la kukatisha tamaa huwezi kuacha. Kama vile ambavyo Yusufu pamoja na yote yaliyotokea bado alikuwa na ndoto za kuinuliwa tu. Hata kama alitupwa utumwani bado ndoto ya kuinuliwa ilikuwepo. Hata kama alitupwa gerezani bado ndoto ya kuinuliwa ilikuwepo. Nataka nikwambie, hata kama likitokea jambo lolote, bakia katika imani yako. Watu wengi hupoteza mwelekeo hapo. Watu wengi hujikuta kwamba sasa anabadilisha. Alipokuwa anaanza alikuwa anachangamka, nimeona bwana Mungu atanisaidia hiki. Anaanza vizuri sana. Lakini kipindi cha mpito anapoteza nini? Mwelekeo. Tunahitaji kuhifadhi maono yetu. Tuko sawa sawa? Asante sana. Faida ya tatu, jambo la tatu. Tunasema imani ni chombo cha ulinzi wa maono. Maana kwamba kumbe unaweza kuyafungua maono bila kuhifadhi, hayawezi kuwa dhahiri. Unaweza ukahifadhi bila kuyalinda, hayawezi kuwa dhahiri. Halo? Kwa maana yake ni kwamba pamoja na kuyahifadhi mali, unahitaji kuyazingira kwa ulinzi. Kwa maana yake imani ni ulinzi. Kwa nini? Unaposoma Waefeso sura ya 6:11 na ule mstari wa 16, mistari yote hii Paulo anawaandikia Waefeso akiwaeleza juu habari ya vita vya kiimani. Vita katika kutimiza mambo mbalimbali, vita vya mafanikio ya muamini. Anawaambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana yake kuna hila za shetani. Katika maono yako kuna hila za shetani. Katika yote unataka kuyafikia, tambua kwamba yuko shetani. Lakini sasa ule mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ngao ya imani, kazi ya ngao ni kuzuia, kazi ya ngao ni kukinga, kazi ya ngao ni kukulinda. Sawa sawa. Mishale inapokuja haiwezi kukupata unapoitanguliza ngao. Kwa hiyo maana yako kwamba kumbe imani ni ngao, na kama ni ngao, maana yake ni chombo ambacho kinalinda. Unalinda vile vitu vyako. Kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Moja, maono ya mafanikio yoyote ya mwamini hupigwa vita. Halo? Kama ulikuwa hujui kuna vita, mwambie jirani yako kuna vita. Yaani mtu asiye haki hakuna shida. Wewe mwenye haki kuna vita. Chochote unataka kukifikia, jua kina vita. Usifikiri kwamba ni rahisi. Chochote unataka kukifikia, lazima kuna vita inayopigwa kwa ajili ya kuzuia maono yako.
Halo? Usifikiri kwamba shetani anakuchekea unapofanikiwa. Unafanikiwa hapo na kukuongezea kitu, hamna. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mafanikio yako yoyote yana vita. Shetani hapendi kuona unafanikiwa katika masomo. Shetani hapendi kuona unafanikiwa katika ndoa yako. Shetani hapendi kuona unafanikiwa katika biashara yako. Shetani hapendi kuona unafanikiwa katika miradi unayoifanya. Shetani hapendi kuona unafanikiwa katika yote ya kazi ya mikono yako. Hapendi kuona unafanikiwa. Na kama hapendi kuona, maana yake anapiga vita. Na maono yoyote yanakupeleka kwenye mafanikio. Kumbuka kwamba tunajifunza kiini cha mafanikio ya mwamini. Vita kubwa ipo pale kuzuia mafanikio yasije. Na anazuia sasa. Halo? Na ili afanikiwe anazuia kwenye maono hapa hapa, anakublock kwenye maono. Maana anajua akikuzuia hapa huwezi kuendelea mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo anakuzuia kuanzia asubuhi hapa, hakusubiri ufike mchana, hapa hapa asubuhi, ili usifike mbali. Kwa hiyo tunaona kwamba waamini wengi hawafikii hatima ya mafanikio yao kupitia katika maono walioyaona kutokana na kukosa ulinzi wa maono yao. Umeona, lakini je, unayazingira kwa ulinzi? Kwa sawa sawa. Na ndio maana mtu anabadilisha. Nilikuwa naona hivi, leo nabadilisha hivi. Halo? Nimeona kabisa kwamba Mungu amenionyesha mimi naoa mke fulani. Na nimemuona katika ulimwengu wa roho naoa mke fulani. Magumu yananibadilisha mwelekeo, nataka nikatafute mtu mwingine. Sawa sawa. Ni tofauti, shetani ni kubadilisha yale maono. Kwa maana yake ukikosa ulinzi wa maono yako, magumu yoyote atakayekuja yatabadilisha nini? Maono. Lakini mtu mwenye maono atabaki pale pale. Haleluya. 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 Yusufu pamoja na shida zote alibaki pale pale. Alikuwa na msimamo ule ule. Pamoja na kutaka kuuawa alikuwa na msimamo ule ule. Pamoja na kuuzwa utumwani alikuwa na msimamo ule ule. Pamoja na kutupwa gerezani alikuwa na msimamo ule ule. Simama katika msimamo. Mwambie jirani yako uwe na msimamo. Ni imani tu ndio ulinzi wa maono yako. Kwa imani maono yatalindwa na kubaki salama hata wakati wa utimilifu wake. Tuko sawa sawa? Ukisimama kwa imani, hapo ndipo ambako kila kitu kitalindwa mpaka ubaki. Iwe ni mwaka miwili, iwe ni miaka mitatu, iwe ni miaka minne, lazima itatimia. Hakuna mtu anayeweza kuzuia maono ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuzuia mipango ya Mungu. Atakuchelewesha lakini hawezi kukuzuia. Lakini utafika tu. Mwambie jirani yako utafika tu. Haya. Tunakuja jambo la tatu, makundi makuu ya waamini hapa kuhusu imani kanisani. Mtakumbuka tuliangalia makundi makuu matatu yanayohusiana na maono ya watu waliopo kanisani. Hasa nataka tuangalie makundi makuu matatu yanayohusu imani ya watu waliopo wapi? Kanisani, kuhusiana na maono. Yako makundi makuu matatu. Sasa utakuwa unajiangalia wewe uko wapi. Kuna kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni kundi la watu wasioamini. Halo? Watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 6 ule mstari wa 14. Paulo anawaandikia Wakorintho. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hiyo Paulo alifahamu kabisa kwamba kuna watu wasioamini. Sasa si unaposema wasioamini, kwa sababu Kiingereza tunasema unbeliever.
Wanaposema wasioamini, maana yake wanaamini kwa namna tofauti. Kwa sawa sawa. Sasa Paulo anaonyesha kwamba kundi hilo lipo. Maana yake kuna watu ambao wasioamini, kuna kundi la watu wanaoamini kinyume na imani ya kweli. Watu hao wapo katika kanisa. Wao wakati wote wapo kinyume. Hata mambo ya kikanisa wako kinyume. Hata ukitokea ujumbe madhabahuni wao wako wanapinga tu, wako kinyume. Tukisema kuna ujenzi wako kinyume. Chochote pale wao wako kinyume. Sisi tunakwenda mbele, wao wanarudi nyuma. Yaani watu hao wapo ndani, tena wengine wako ndani ya kanisa hapa hapa na mmeketi. Kundi hilo la watu lipo na huwa haliepukiki. Nenda kila kanisa utalikuta lipo. Hata kanisa la watu watatu wanne, mmojawapo yupo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwani kuna kundi la watu wanaoamini kinyume na imani ya kweli. Yaani watu hao wako kinyume na imani ya kweli. Kama ulifikiri kwamba kuna imani ya upotofu mpaka utoke uende mahali pengine, umekosea. Ndio maana Paulo anawaandikia Wakorintho, ndani ya kanisa la Wakorintho, hapo hapo Korintho kuna watu ambao wasioamini, wanaoamini kinyume na imani ya nini? Ya kweli. Anawaambia msifungiwe nira pamoja na hao, maana anajua watu hao wapo. Utafungiweje nira na mtu ambaye hayupo hapo? Halo? Hawezi akasema usifungiwe nira na mtu ambaye yuko Ulaya. Hiyo nira gani? Utakufungwaje na mtu ambaye aliyopo yuko Ulaya? Halo? Usifungiwe nira na mtu ambaye yuko jirani sana na wewe. Hebu mwangalie jirani yako kulia na kushoto kwako. Haya, asante sana. Huyu, yani Biblia inamtaja huyo, hahitaji mtu ambaye yuko nyumbani saizi. Inataja huyo aliyopo hapa. Tena ameketi hapa hapa. Ndio anayemtaja huyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni kundi, lakini tunasema ni watu walio na imani potofu inayoshambulia imani ya kweli. Hawa ni watu ambao wana imani potofu lakini wanashambulia ile imani ya kweli. Yaani wenyewe hata neno tu lenyewe likihubiriwa hapo wanaanza kulichomoa moja baada ya lingine. Umemsikia mchungaji kahubiri hivi? Wala sio hivyo. Hapo hivi. Wanaanza kuchomoa bado moja baada ya lingine. Ile mbegu iliyopandwa inaanza kutolewa moja baada ya nyingine. Na mnapotoka hapa hapo kuelekea nyumbani, mbegu zinaanza kuchomolewa moja baada. Ukifika nyumbani hamna kitu. Hilo ni kundi la kwanza. Tunasema ni kundi lililowekwa na shetani kwa ajili ya kushawishi na kudhoofisha maono ya wenye imani sahihi. Yaani ni kundi ambalo limewekwa na shetani lenyewe liko pale kudhoofisha maono ya watu wenye imani sahihi. Na ndio maana nimekwambia kwenye kipengele kinachofuata inategemea watu gani wanaokuzunguka. Halo? Kwa ni watu ambao wako pale, kazi yao ni kushughulika na watu wenye imani sahihi. Ukimshirikisha huyo maono yako, aisee, najisikia leo niko katika maombi, Mungu amesema na mimi, Mungu atanibariki. Anakwambia, unafikiri kuna baraka gani kwenye wewe kanisa nimekaa miaka mingapi? Mama fulani namfahamu yule, amekaa mwaka gani? Tangu mwaka wa 80. Amebarikiwa? Hamna. Sasa wewe utabarikiwa nini mwenyewe? Anaanza kupangua kimoja baada ya kingine. Unafika hatua maono yako yote yameshambuliwa. Manake ile imani, nimekuambia kwamba imani inalinda maono. Imani inatunza maono. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kinachoshambuliwa ni ile imani. Ikishambuliwa imani, maono yanapotea. Kwa hiyo kundi hilo liko pale linashughulika na kushambulia imani. Halo? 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 Kwa hao watu wapo. Nenda popote wapo. Ukienda Marekani wapo. Ukienda Uingereza wapo. Ukija Afrika wapo. Ukija Tanzania wapo. Ukija ICC wapo. Mwambie jirani yako tupo. Vizuri kabisa. Unaposoma Mathayo sura ya 13 na mstari wa 25, Magugu katikati ya ngano. Yaani kuna magugu katikati ya nini? Ya ngano. Manake ziko ngano sahihi, lakini kuna magugu ambayo yako pale. Kazi yao tunasema wanaita kama ni mafriza. Kazi yao ni kufrizi watu. Unakuta mtu aliye moto anaambia we, mwenzio nataka tulikuwaga hivyo hivyo. Wakati nilipokuwa nimeokoka nilikuwa moto, nilikuwa nawahi kanisani. Unawahi kufanya nini? Huyo ameshakuchucha tayari. Kila muamini anapaswa kujitenga. Unapotaka maono yako yatimie, ukiona mtu yoyote yule anayekurudisha nyuma katika maono yako, mwambie yurudi nyuma shetani wangu. Unakumbuka Bwana Yesu alimwambia nini Petro? Wakati akisema ya kwamba ninakwenda kusulubiwa, Petro akataka kuanza kuzuia nini? Maono. Alimwambia nini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu, yani huwezi kuamini, yani katikati ya mitume tena mtu ambaye yani anapewa heshima kubwa Petro ndio huyo anaambiwa rudi nyuma nani? Sasa niambie nani? Kumbe anaweza akawa mzee wa kanisa, kumbe likawa gugu. Kumbe anaweza akawa hata shemasi likawa nini? Gugu. Tuko sawa? Hapa anakuhudumia, lakini akikumaliza baadaye pale hospitalini alikuwepo dokta mmoja, nashukuru amepigwa nje akatoka. Alikuwa dokta mmoja alikuwa yuko pale, yuko kwenye imani potofu. Yuko pale hospitalini, kapandikizwa pale. Mtu akiugua anaambia, we unaumwa nini? Hivi na hivi na hivi na hivi. Nenda Siloamu. Anaanza kupeleka watu kwenye imani kule tofauti. Nenda Siloamu. Nashukuru kapigwa mwenyewe wala hata Siloamu hayupo tena. Kwa hiyo watu wanapandikizwa kila mahali. Twende tuangalie kundi la watu wa pili. Kundi la pili. Kundi la pili ni watu wenye imani haba. Kundi la watu wenye imani haba. Luka sura ya 12 mstari wa 25. Biblia inasema basi ikawa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni. Je, hatutawatendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Kwa kundi la pili la imani ni la watu ambao wapo kanisani, wanaitwa wenye imani haba. Wapo kanisani. Tena hiyo ndio watu wengi, nimesema ndio kundi la watu wengi waliojaa hapa. Yaani magugu ni machache, lakini imani haba ndio wamejaa. Yaani tele bwelele wamejaa. Na wao waliokaa hapa wote ni imani haba, yaani wengi wamejaa hapa. Sasa tujifahamu vipi? Kwamba ni kundi la watu wasio na utulivu wa kiimani. Ni kwamba mtu yuko pale lakini kama anaamini kama haamini. Halo? Kama anaamini kama haamini, yupo tu kanisani. Ukimwambia Mungu hawezi, anaweza akakwambia Mungu anaweza, lakini baadaye anajipinga mwenyewe. Tuko sasa. Kwa hiyo ni kundi ambalo halina utulivu, lakini pia ni kundi ambalo linasimama kwa ajili ya imani za watu wengine. Ni kwamba lenyewe liko pale, watu wengine nasimamia imani za watu wengine. Hilo ndio kundi ambalo akisikia shemasi ameanguka kiroho na wokovu, na siku hiyo unaishi hapo hapo. Kama shemasi kanisani aliyookoka amerudi nyuma, mimi ndaweza. Unasimama kwa imani ya watu wengine. Tuko sawa? Kwa hiyo ni kundi ambalo liko pale kwa ajili ya hilo, lakini pia ni kundi la watu ambao huathiriwa na kwa urahisi sana na watu wenye imani potofu. Ndilo kundi ambalo linapata zile athari za watu wenye imani potofu kwa urahisi zaidi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni kundi ambalo watu, kwa sababu kundi hili lina imani dhaifu, halijasimama katika imani, lina watu wanashindwa kujisimamia wenyewe katika wokovu. Anasimama katika wokovu kwa ajili ya fulani. Kwa maana kundi hili akitokea mtu mwenye imani potofu ni rahisi kumuingia na kumpeperusha kama bendera inayofuata nini? Upepo. Sawa sawa. Kundi hili huona maono, lakini kwa kukosa ulinzi maono husika hutoweka, kwa sababu imani kisha kuwa hapa, yale maono yanakosa ulinzi. Sawa sawa. Na kwa sababu ulinzi ni kwa imani, kwa sababu imani ni haba, mtu huyu anaweza kawa anaona kitu fulani, anataka afike mahali fulani, baada ya muda, yani ndio unasikia leo tulikuwa na mtumishi mmoja hapa, wazee wa kanisa wakakumbuka, tumemsomesha chuo cha kupanda makanisa, Sasa mwanangu, hebu niambie, unaona nini? Unataka ukamtumikie Mungu wapi? Ya mchungaji. Yaani mimi Mungu anasema na mimi nikamtumikie Mungu Ilala. Haya mwanangu, katafute basi pale nyumba tutakupangia uanze huduma pale. Kazunguka, kizunguka kidogo, ameona magumu, akasema mchungaji, Mungu ameniita mimi niende Dodoma. Haya mwanangu, kama Dodoma basi nenda kaangalie. Akiona magumu, mchungaji, Mungu ameniita mimi niende Tanga. Sasa wazee tukasema sasa we hayo sio maono sasa. Mungu gani ambaye ana maono namna hiyo? Maana yake ni kwamba sio kwamba mtu huyo hajaokoka, ameokoka vizuri na pengine yupo kanisani na amesomea hata huo utumishi, lakini shida ni kwamba ni mtu mwenye imani haba. Tuko sawa? Kwa sababu ana imani haba, imani yake haijalindwa, imani yake haijaono yenyewe yanapotea. Leo anabadilika kuona Tanga, kesho anabadilika kuona Mufindi, kesho kutwa, mwisho wa siku alikwambia mzee wa kanisa, tunakupa msindikize mkono kwa mkono, kampeleke kwa wazazi wake akajifunze adabu huko na huduma huko huko. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba ni watu ambao huona maono, lakini kwa kukosa ulinzi yale maono yanafanya nini? Yanatoweka. Tuko sawa sawa? Ukikosa tu, ukipambana na magumu yoyote, maono yameshapotea tayari. Ukipambana na ugumu wowote unasema ameshapotea tayari, kwa sababu hayo ni maono. Hili ndilo kundi kubwa kuliko makundi yote katika kanisa. Twende kwenye kundi la mwisho, natamani kumalizia ujumbe wangu kwenye kundi hili. Kundi la mwisho ni watu wenye imani sahihi. Haleluya. Hao ndio naowazungumzia sasa kwenye kiini cha nini? Cha mafanikio. Wote hapa nilikuwa nakupa picha ujue wewe ni uko wapi. Ni watu wenye imani sahihi. Ukisoma Timotheo wa kwanza 1:19 anasema uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Paulo anamwandikia Timotheo mtoto wake wa kiroho kwamba anapaswa kuwa na imani na dhamiri iliyo nini? Njema. Tuko sawa sawa? Sasa hiyo imani jumlisha dhamiri njema ndio jambo ambalo wengi kwao limekuwa gumu. Anasema wakasukumia mbali, matokeo yake wakaangamia kwa kukosa imani. Tuko sawa sawa? Sasa kundi hili moja ni kwamba ni kundi la watu wenye msimamo wa kiimani. Halo? Ni kundi la watu wenye msimamo wa kiimani. Unaposoma Ibrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Na maana yake ni kwamba ni kundi ambalo linasimama, lina msimamo. Tuko sawa sawa? Hayumbishwi. Yeye anasimama kwa imani. Hilo ndilo kundi ambalo linaweza likahifadhi maono. Hilo ndilo kundi ambalo linaweza likalinda maono. Tuko sawa sawa? Pale ambapo lina msimamo wa kiimani. Lakini pia kwamba kundi hili kwamba ni kundi la watu walio tayari kuilinda imani kwa gharama yoyote. Tuko sawa sawa? Ni kundi la watu wachache ambao liko tayari kuilinda imani kwa gharama yoyote, hata kama ikibidi kufa nife, lakini nife katika imani. Haleluya, haleluya. Hata kama ukinifukuza kazi wanifukuze, lakini niwe katika imani. Hata kama nikikosa hiki nikose, lakini nikae katika imani. Hata kama utajiri wote uondoke, uondoke tu, lakini nikae katika imani. Kuilinda kwa gharama yoyote. Paulo kwenye Timotheo wa pili anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana yake analinda. Tuko sawa sawa? Kweli kundi ambao kwa gharama yoyote. Sasa anaposema nimeilinda, hebu pata picha ya Paulo alipita wapi? Halo? Alipita katika mazingira ya kupigwa mawe mpaka akafikiri kwamba amekufa, lakini aliilinda imani. Alipita wakati ambapo kwenye misukosuko wakafikiri maisha yameishia hapo, lakini aliilinda imani. Kwa hiyo hilo ndio kundi.
Nasema ni watu walio tayari kuyalinda maono yao kwa gharama yoyote. Tuko sawa sawa? Kwa hili kundi la imani sahihi wako tayari kulinda maono yao kwa gharama yoyote, ikibidi hata kwa gharama yoyote wanasimama katika maono. Tunasoma habari ya Yusufu. Yusufu amefika hatua mke wa Potifa anataka anamrubuni afanye mambo mabaya. Anasemaje? Anasema siwezi kuufanya ubaya huu. Halo? Anagoma, siwezi, manake ili kuyanusuru uovu, ili kuyanusuru maono, siwezi kuufanya ubaya huu. Halo? Manake nipo tayari kufukuzwa kazi, nipo tayari kufungwa jela, niko tayari kufanya chochote, lakini ili maono yangu yapate kutimia. Haleluya. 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 Wangapi wanalipenda kundi hili? Empiga makofi na vigelegele. Kwamba ni watu, hawa watu ni watu ambao wanafanikiwa kiroho na kimwili. Ni watu wachache ambao wanafikia kwenye kiini cha mafanikio kwa sababu ya kuyalinda nini? Maono. Simama pale. Muda wangu umeniishia kabisa kabisa kabisa. Mimi niishie hapo. Ukiwa umesimama hapo ulipo,